Msanii Baba Levo siku ya leo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, na moja ya swali ambalo aliloulizwa ni kuhusiana na yeye kumposti sana Diamond kipindi ambapo alipokuwa ameenda kushiriki tuzo za BET, ambapo na Diamond alipokosa zile tuzo, msanii Baba Levo alionyesha kusikitika kiasi cha kwamba watu wakawa wanahoji sana kwenye comment, mbona na yeye ni msanii lakini anamsikitikia msanii mwenzake kwamba yeye hatamani kufika level hizo. Huyu hapa Baba Levo anayajibu hayo yote kuhusiana na issue ya Diamond kuwepo BET.
Kama Diamond ameshatuzidi mbali, kujifanya timu ndio nipambane na Diamond. Yaani mmemshindwa nyie, mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie, mnishirikizie mimi, eti mimi ndio nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Au sababu bana, zipo sababu nyingi ambazo zilizopelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri boss, ni kufuata kile boss ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya album eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, also bwana. So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitize. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua si kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapo mbona Marekani zipo nyingi sio nini nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Castle Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Swala la mwisho, umechukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Also, all in all, tunashukuru sana ndugu zanguni.